Ukiwa umeinamisha kichwa, kila mmoja anaweza akapaza sauti yake akimwambia Mungu jambo la kumwambia. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa jioni nyingine ya pekee, jioni ya kutafakari namna gani ambavyo Mungu umeliweka neno lako ndani yetu. Katika tafakari ya jioni ya leo, ukaachilia nguvu za ufahamu na maarifa, nguvu ya kutenda mambo yale ambayo katika mwanadamu hayakuweza kutendwa katika asili ya mwenye dhambi na aliyekosea, lakini katika aliye haki Mungu umeturuhusu ndani yake Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante maana umeanza pamoja nasi tangu jana na utaendelea kutenda kazi pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tupe uwepo wako mahali hapa, tupe uwezo wako sikia kwetu, tupe hata na neno lako la hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Asante Masia, maana kwa kuponya unaponya, wa kufungua unafungua. Wewe ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, wewe ndiye kila kitu kimetokea kwako, na ndani yako sisi tunaenenda na kufanya kila tulichokusudiwa na wewe. Asante katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Tumpe Yesu makofi mazuri tunapokaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aliye karibu na mwenzake naomba msalimie, mwambie tu shalom. Kama umeweza kumwangalia wa kushoto, mwangalie na wa kulia, mwambie tena shalom. Haleluya. Kwa sauti haleluya. Kwa waliobarikiwa haleluya. Kwa walioinuliwa tena haleluya. Amen. Basi tulifikiri jana mawazo yetu tuyakite katika neno la utawala. Tuyaweke katika neno la utawala, tuyatafakari, kwa sababu majira ya Mungu ndani yetu ni majira ya Mungu kutenda mambo yasiyowezekana kama alivyokusudia tangu hapo awali. Kwa mawazo ya Mungu aliyokuwa nayo kwa kumuumba mwanadamu, na mawazo yale aliweza kumuumba katika ukamilifu wa kuishi na kuenenda katika nguvu ambazo zitamwezesha mwanadamu kutenda na kutawala. Sema amen, amen. Hebu angalia aliye karibu yako, mwambie nimeumbwa ili kutawala. Haleluya. Eneo kutawala, ndugu zangu, ni eneo la msingi katika maisha yetu ya kiroho. Kwanza, maisha yetu ya kiroho yana umuhimu sana, kwanza kujielewa wewe upo katika kiwango kipi ambacho kitakuwezesha kama ni maombi yanajibiwa, kitakuwezesha kama ni kusoma neno utalielewa, kitakuwezesha kama ukimtamkia mtu neno nalo litatokea. Sasa katika eneo lako la kiroho, amen, Bwana asifiwe. Katika eneo lako la kiroho, na natamani twende kwenye eneo hilo alafu tulichunguze kidogo. Kwa ufupi tu, nilisema mahali zamani katika Israeli, Mungu aliposhindwa kujifunua kwa kila mtu, alijifunua kwa kupitia watu wachache. Lakini pia mara nyingi alikuwa akijifunua kwa kupitia malaika wake. Kwa malaika walikuwa na desturi kama kupeleka ujumbe, Mungu amesema nami nikwambie 1 2 3. Yale ilikuwa ni kawaida kabisa kwa Wayahudi waliozoea malaika watokea. Lakini pia kulikuwa wakati mwingine malaika wanakuja si kwa ujumbe, sio kwa ujumbe. Labda wengine mliwahi kusoma maandiko, malaika walikuwa wakiingia vitani, walikuwa wakipigana kwa sababu ya kuwasaidia Waisraeli. Amen. Ile ilikuwepo kabisa, kama Mungu alikuwa ameweka malaika wake awatangulie mbele Na kufanya vita na adui za Israeli. Hiyo hali imeendelea kwa muda mrefu. Lakini pia Mungu aliona eneo la malaika niliweke pembeni tena, yeye mwenyewe Mungu ashuke duniani. Bwana asifiwe. Aupate mwili wa kibinadamu, aweze kuishi na kukaa na binadamu. Ile hali alipoichagua ilimgharimu gharama zote kuiacha mbingu. Japo katika mwili, hata kama alipokuwepo katika mwili, mbingu bado yeye ni Mungu. Alikuwa paka anatawala akiwa hapa duniani. Amen. Sema amen, amen. Mungu ni mtawala, Mungu hafungwi tu mahali pamoja. Lakini alipochagua mwili, alichagua mwili ulio na damu. Mwili ulio na damu. Na ile asili ya damu katika mwili ndiyo iliyompa ukaribu na mwanadamu kuliko asili ya Mungu alipokuwa kwenye mwili akiwatokea wengine wachache. Alikuwa anaweza kuingia kwenye nyumba akakaa na watu akala nao. Alikuwa na uwezo. Aliwahi kutokea wakati fulani kwa Abrahamu, na alishawahi kula katika nyumba ya Abrahamu. Bwana asifiwe. Alishawahi kutokea kwa namna hizo. Lakini kwenye vipindi hivyo alipokuwa akiwatokea, hakuwa na permanent, hakuwa na uwezo wa kukaa nao na watu wote. Ule uungu alionao ulichagua watu wachache. Bwana asifiwe. Katika kipindi alipokuja sasa, ameuvaa mwili wenye damu yake. Amen. Mwili wenye damu kabisa, ambao ni mwili wake mwenyewe na damu yake mwenyewe. Ndipo alipoweza kumkaribia mwanadamu kwa ukaribu. Akaanza kuonyesha uwezo na nguvu na mamlaka alizonazo akiwa katika mwili. Tunaenda sawa sawa? Akiwa katika mwili wenye damu. Bwana asifiwe sana. Mwili wake na damu yake mwenyewe. Kwa hiyo asili ya ule mwili na damu aliyokuwa nayo, hata mwenye dhambi aliweza kumkaribia kabisa, na waliweza hata kumgusa, waliweza hata kula naye. Maana amelaumiwa mara nyingi kwamba hula na wenye dhambi. Alikuwa ni Mungu kabisa asiyekaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alichagua njia ngumu ili imfanye mwanadamu apate kurudi katika asili ya kwanza ya utawala. Kwa hiyo akaanza kujidhihirisha katika matendo makubwa, ishara mbalimbali na miujiza ya kupita kawaida. Mwili ule ule wa damu, haleluya, uliweza kutembea juu ya maji. Bwana asifiwe. Uliweza kukanyaga maji yenye mawimbi makubwa, na mawimbi hayakuweza kumzamisha, japo aliubeba mwili hasa kabisa mwili. Bwana asifiwe. Katika huo huo mwili huo, akiwa bado yupo duniani na wanadamu, haleluya, aliweza kuyaambia vitu kama miti. Amen. Anaiambia mti, mti unasikia unakauka. Anaweza kaongeza mikate na samaki. Amevaa mwili. Bwana asifiwe. Sababu ile kuvaa mwili ni kutafuta mlango wa kumpata mwanadamu aliyepotea. Bwana Yesu asifiwe. Alianguka katika dhambi, aliyekufa, ambaye hawezi kukaribiwa na Mungu akamwokoa akiwa rohoni. Maana katika asili ya Mungu rohoni hawezi akalipa gharama ya dhambi, lazima apate mwili, kwa sababu katika roho Mungu hana damu. Bwana asifiwe. Na dhambi ilikuwa imeshaingia ndani ya mwanadamu na imeshaharibu asili ya uungu ndani ya mwanadamu, asili ya utawala ndani ya mwanadamu. Mwanadamu akawa dhaifu sana.
Mnyonge sana, asiye na uwezo kabisa hata kujitafutia riziki yake, na akafanikiwa pasipo mateso. Kwa hiyo asili hiyo sasa, Mungu akaona kwa njia moja iliyobakia ni upate mwili. Sema amen, amen. Ni upate mwili. Na alipovaa mwili ndipo njia ya kumwokoa mwanadamu ikapatikana. Na sio tu njia ya kumwokoa, lakini kumpa mwanadamu nafasi ya kutawala baada ya yeye kuondoka duniani. Haleluya. Sio hiyo tu, kwa kuwa alishafanyika mwili, aliweza kupata nafasi kukikabili kifo na kukishinda kifo kilicho katika mwanadamu, ambacho hicho kimemfanya mwanadamu kuwa mateka, na hakuwepo mwanadamu wa kujiokoa. Kwa hiyo aliupata mwili, akapata na damu, ili aikikabili kifo ambacho tangu Adamu hakuna aliyewahi kukishinda. Tupigie Yesu makofi mazuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka kidogo eh? Sema amen, amen. Kuupata mwili alioupata ulimwezesha kulieza kaburi ambalo ndani yao wanapoingia watu hakuna anaweza kalishinda kaburi. Lakini yule aliyekuwa mwenye nguvu ya hiyo mauti, kwa kuwa aliupata mwili, alimwendea kwa njia ya mauti. Amen. Aende kwake huyo ili amharibu. Kutokea hapo, hebu tusome katika Waebrania. Waebrania. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema amen, amen. Waebrania sura yake ya pili 14 na 15 inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa watoto sisi, yani wameshiriki damu na mwili, sisi tuna mwili na tuna damu. Yeye naye Yesu vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Waebrania 2:14. Yeye naye alishiriki mwili huo kuwa nao na damu. Haleluya. Anasema ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Faida ya ule mwili wake, Bwana asifiwe, sio tu kumwokoa mwanadamu. Tunaenda sawa watu wa Mungu eh? Sio tu kumsamehe dhambi, alafu baada ya huyu mtu kusamehewa, Ibilisi abaki akitawala. Kwa hiyo aliingia kwenye mwili Yesu. Haleluya. Piga makofi, sema amen. Piga kelele, sema amen. Jamani, ilikuwa ni njia ndefu sana aliyoitumia, lakini ilikuwa ina uwezo wa kumaliza kazi, kupata mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapa, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, mimi na wewe, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Just imagine. Alienda msalabani sio kama mtu dhaifu, kama wengine tunafikiria Yesu alikuwa mdhaifu akati anaenda msalabani. Tukafikiri Yesu anaonewa akati anaenda msalabani. Tunaenda sawa eh? Tukafikiri Yesu shetani amemshinda Yesu.
Shetani amemshinda, kamuua? Hapana. Hapana. Shetani alikuwa hana uwezo wa kumuua Yesu. Shetani alijua madhara ya kifo cha Yesu. Nitakupa maandiko. Haleluya. Shetani hakutamani Yesu kabisa afike Golgotha. Hakutamani. Shetani alijua mauti ya msalaba ina madhara makubwa kiasi gani katika ufalme wake. Shetani alijua. Kufungua pamoja na mimi kitabu cha Mathayo, nikuonyeshe ile eneo dogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema amen, amen. Twende kwenye Mathayo 16 na 10 na ngapi? 16 eh? Mathayo 16 mstari wa 21. Mstari wa 21 mpaka wa 23. Anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua, Simioni Petro akamchukua Yesu, akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata. Petro anataka kumwambia Yesu haitatokea, wewe kwenda kufa haitakayotokea. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Adui aliposikia Yesu anaongea kwamba yampasa aende kufa, amen, akapitia kwa mwanafunzi mmoja, akaweka neno kwenye kinywa cha Simioni Petro, akatamka kana kwamba Simioni anamwambia maneno mazuri kwamba hili swala la wewe kufa tulipinge, tulikatae. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sio Simioni anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa watu wa Mungu eh? Shetani amesikia hapa tunakwenda Yerusalemu, tunaenda huko na imempasa kupata mateso na kukataliwa na kuuawa. Anaongea hayo, Petro anamvuta Yesu pembeni, anamwambia hapana, haitatokea. Haitakubalika hili. No, swala la wewe kupigwa haitatokea. Yesu haji kupigwa, amen, kwa maanisha ameshindwa. Haji kudharauliwa kumaanisha ameshindwa. Anakuja kuleta ukombozi kwenye eneo hilo. Anakuja kumponya mgonjwa. Sema amen, amen. Anakuja kumfungua mtu aliyefungwa na nguvu za giza, akashindwa kujifungua mwenyewe. Akaenda kwenye eneo hilo awaambie wanafunzi. Wanafunzi badala ya kufurahi wakaona hili swala la kifo sio sawa. Kama anataka kumtia moyo, kumbe Yesu ameshajua huyu si mwanafunzi anaongea, hii ni roho nyingine. Bwana asifiwe. Shetani anajua. Haleluya. Piga kelele, sema shetani alijua matokeo ya msalabani. Haleluya. Matokeo ya msalaba shetani alielewa wazi kabisa. Haleluya. Inanifurahisha kabisa. Yaani shetani angelikuwa anaweza kuzuia Yesu asiende msalabani, da angekuwa amefaulu sana. Lakini unakuja kuangalia maandiko, alikuja kuyatimiza maandiko aliyoandikiwa. Luka 18. Bwana asifiwe. Sema amen.
Luka 18 mstari wa 31 32 anasema hivi: akawachukua wale thenashara akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu na mambo yote yatatimizwa mwanadamu aliyoandikiwa na manabii. Unasikia hiyo lugha? Sema amen, amen. Tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu na mambo yote yatatimizwa. Yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Mstari 32, kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi, kisha watamua, na siku ya tatu atafufuka. Walakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo, ila jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Bwana asifiwe. Yesu anajionyesha sikuja kibahati mbaya. Anaongea kwenye Yohana kule 3, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Haleluya. Ile neno kumtoa, ile neno kumtoa, Bwana Yesu asifiwe, ni katika eneo la kuingia kwenye haya mambo. Amemleta afe, amekuja apigwe. Sema amen. Amekuja afuliwe nguo, adharauliwe. Ile eneo la kumleta, amemleta kwangu ili anitoe mimi kwenye hiyo shida. Huo ndio upendo wa Mungu. Amemleta kwangu mimi niliyo kwenye kifungo nitoke kwenye kifungo. Mimi niliyekuwa kwenye mauti nitoke kwenye mauti. Mimi niliyekuwa kwenye umaskini nitoke kwenye umaskini. Piga kelele, sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie aliletwa kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe mtu mmoja kwenye maandiko. Nikuonyeshe mtu mmoja kwenye maandiko. Wako wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla hajaenda msalabani alionyesha uweza wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Alionyesha uweza wake wote kwamba yeye sio mwanadamu wa kawaida. Marko sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Marko mtakatifu sura ya 2, ukianza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Nao walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walilitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kulivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupoza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi, wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Haleluya. Sema amen, amen. Waandishi ni watu ambao wanajua sheria ya Torati. Hakuna anayeweza kusamehe dhambi kabisa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu yuko kwenye mwili, anaongea jambo ambalo wasomi wa kimaandiko wa Agano la Kale wanajua aliloliongea amekufuru. Na hiyo kufuru kazi yake ni kuuawa. Wewe ustahili kuishi maana umekufuru wewe, huwezi kusamehe dhambi. Mwenye kusamehe dhambi ni mmoja tu, na ndio Mungu. Haleluya. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake ya kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema, mstari huo wa 9, vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza? Haleluya. Mnasikia hiyo lugha watu wa Mungu eh? Sema amen, amen. Vyepesi unavyoviona wewe mwandishi msomi ambaye una degree ya sheria, kwako dhambi hakuna awezaye kusamehe isipokuwa ni mmoja, na haujakosea, ni Biblia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni huyo Mungu pekee yake anaweza kusamehe dhambi kimaandiko.
Lakini vile mnavyoniona hamunijui ni nani. Sasa niwaonyeshe vyepesi ni vipi kwetu, kwa Mungu au kwa mwanadamu, vyepesi ni vipi? Akasema hivi, kumwambia mwenye kupoza, amen, hilo sio nyepesi kibinadamu, haiwezekani. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Mtu aliyepooza kumwambia sio kitu rahisi. Tunakubaliana watu wa Mungu? Au kusema umesamehewa dhambi zako, hiyo nayo sio rahisi. Haleluya. Kwa Mungu vyote viwili rahisi, maana Mungu ndiye mwenye neno la kusema ikawa. Haleluya. Akasema hivi, au kusema jitwike godoro lako uende. Yaani mimi ningelikuwa kwenye ule mkutano, swali hili unafeli. Kila mtu anafeli hapa. Mimi nimekuona wewe ni mwili, nimekuona wewe ni binadamu kama mimi. Haleluya. Alafu mimi ni msomi na nimefaulu kwenye masomo yangu mpaka chuo kikuu, nikapewa digrii ya kwanza, ya pili na ya tatu. Si ni sawa sawa? Nikatunikiwa shahada yote ya sheria ya Torati kwamba tamko la aina hii halimfungi mtu jela, bali linampiga mtu mpaka afe. Si ndio? Ndivyo ilivyokaa. Lakini sasa katokea mwenye mwili, Bwana asifiwe, ambaye huyo mwenye mwili, sheria na elimu ya mtu aliyesoma kwenye elimu yake na dini yake, hakumjua Mungu katika huyu mwili. Kwa hiyo ndo anatoa jibu, lakini mpate kujua sasa. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Anatoa jibu, mpate kujua mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Anajitambulisha sasa, sio binadamu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Anajitambulisha yeye sio mwana wa Mariam. Haleluya. Anajitambulisha yeye amekuja ili kuokoa kilichopotea, kilichokufa, chenye dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Akamwambia yule mwenye dhambi sasa. Haleluya. Sema amina, amina. Akamwambia hivi, nakwambia, lugha rahisi, nakwambia. Haleluya. Nakwambia, ondoka, jitwike godoro lako, uende nyumbani kwako. Nikuulize swali, unafikiri huyu mtu aliyepooza, amen, aliyeletwa na watu wanne, amelala kwenye godoro, hawezi kusogeza mguu, hawezi kujiegeuza, neno lasema hivi, nakwambia ondoka, au kwa lugha nyingine inuka. Amen. Inuka, beba godoro, nenda zako nyumbani kwako. Unafikiri kilichotokea kwa yule mgonjwa ilikuwaje? Nataka nikwambie ilivyokuwa rahisi. Si alisema ni vyepesi ni vipi? Sema amina, amina. Mgonjwa hakujifikirisha. Tunaelewana watu wa Mungu? Hakujitazama ana historia ya kuugua muda gani. Hakujiangalia amekaa kwenye huo ugonjwa kwa sababu gani. Kilichotokea ni kama kitu kimekuja ghafla. Amen. Kilichomuinua bila yeye mwenyewe kujua anainuka. Kilichorudisha uhai kwenye viungo bila yeye mwenyewe kujua. Kilichorudisha hisia bila kujua. Kilichopitisha damu kwenye mfumo na kupeleka taarifa kwenye ubongo na kunyanyuka na kubeba godoro bila kuongea na mtu. Amen. Na katika hiyo hatua alianza ondoka nayo, hata waliofunga mlango walipisha njia. Maana kuna neno nasema hapa, nenda nyumbani kwako. Walio mbele ya wale watu kumzuia hawapo tena. Wote waliokuwa hawataki waingie ndio walioachia mlango atoke. Kwa sababu kuna jinsi ya yeye aliyezungumza ni nani. Sema amen, amen. Kwa hiyo huo utawala wa uungu ulipokuja kwenye huu mwili, hakuna aliyetambua. Na Mungu anataka turudi kwenye asili hiyo, ili vitu vingine visivyosikia vikusikie na wewe. Piga kelele, sema amen. Geukia jirani yako mwambie hautakuwa mnyonge duniani. Haleluya. Kuna mwenye haki ananisikia hapa ndani? Kuna mtu kabisa anasikia moyoni mwake ya kwamba Mungu anasema na mimi jioni ya leo? Piga kelele, sema amen. Biblia inasema mara akaondoka. Mara. Yaani mara maana yake kulikuwa hakuna sekunde zilizokaa zikumfinya afikirie jinsi ya kunyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuonyesha miguu kulegea. Alinyanyuka, beba godoro, hakuaga wale watu wanne, hakusema na mtu mwingine, wala hakusema asante, wala halikuwa hataki, yani neno limemfanya. Bwana Yesu asifiwe. Neno limemfanya atii kile kilichosemwa tu peke yake. Ondoka, jitwike godoro lako, uende zako nyumbani kwako. Ile ni amri. Hata kama angesimamishwa na mtu hapa, asimame. Lile neno limemwambia nenda nyumbani. Sema amen, amen. Mwenye mamlaka amesema nenda nyumbani. Anayesamehe dhambi amesema nimekusamehe. Haleluya. Sasa Biblia inasema hivi, akaondoka akajitwika godoro lake akaenda zake, akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe. Ana mwili. Na leo huu mwili mliovaa huu wa kwako huu unaouona kama sio huu mwili, kwa nini Mungu umeniumba huo mwili huo? Kuna kitu leo utakiona kinakutokea. Kuna kitu kitavaa huo mwili leo. Piga kelele, sema amen, amen. Kuna kitu kitaishi ndani ya huo mwili leo ambacho kitakusababisha kisichosikia kitakuelewa. Sema kwa jina la Yesu. Amen. Sijui kama naenda sawa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fungua Matendo ya Mitume sura ya 20. Mstari wa 28 anasema hivi. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu, kanisa lake Mungu, kanisa lake Mungu, kanisa lake Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unasikia hiyo lugha eh? Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua, alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sio damu ya mtu, yake Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Hebu sema kwa damu yake mwenyewe nilinunuliwa. Haleluya. Tunaenda vizuri watu wa Mungu eh? Kwa nini ilitumika nguvu kubwa ya damu yake? Ni kwa sababu anguko la mtu wa kwanza Lilipotokea lilisababisha hali ya Mungu ndani ya mwanadamu iliyokuwa imeumbwa pale mwanzo ikose mashiko ndani ya mwanadamu kwa sababu ya dhambi iliyoingia ndani ya damu ya mwanadamu. Jamani, damu zetu, kuna watu wanasema dhambi iko rohoni, nafsini mwa mtu. Niseme hivi, dhambi ilishikamana na damu ya mtu. Ndani ya damu ya mtu ndipo mahali kuna uhai. Tunaenda sawa sawa, eh? Kwa ile roho ya mwanadamu iliyoko ndani ya mwanadamu iko ndani ya damu yake. Sawa sawa, watu wa Mungu, eh? Ndio maana anaambiwa Kaini, damu ya ndugu yako inanililia katika udongo. Uhai wake uko kwenye ile damu ulioimwaga, na ile damu inaongea, inalia. Kwa hiyo kwenye eneo la damu, haleluya, sisi wanadamu baada ya anguko la Adamu tulitenda dhambi wote kwa sababu ya damu ya yule Adamu. Ndio maana ninyi wote mnaitwa watoto wa Adamu. Hakuna hata mmoja hapa ambaye si wa Adamu. Amen. Mwangalie mwenzako mwambie, mimi nilikuwa mtoto wa Adamu. Nilizaliwa na Adamu. Kwa asili ya yule mtu anaitwa Adamu, sisi wote tumetenda dhambi. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Hamna. Ile mambo ya Daudi anasema nilichukuliwa mimba hatiani, si kwamba mama yake alikuwa ni mwovu, ni kwa sababu alizaliwa kwenye asili ya Adamu. Wote hapa hakuna mwenye haki, maandiko yanasema. Haleluya. Wote wamekufa, wote wametenda dhambi, hakuna mwenye haki hata mmoja. Tumeoza wote pia, maandiko yanasema. Kwa ajili ya mtu huyu aliyetuzaa anaitwa Adam. Haleluya. Kwenye hiyo damu hiyo kulikuwa hakuna dhabihu ya kuisafisha hiyo dhambi ndani ya mwanadamu. Ndio maana ilihitajika damu nyingine. Na kwenye hiyo damu sasa ya Yesu, ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Sema amen, amen. Ndio aliweza kuimwaga hiyo damu, aliweza kuimwaga hiyo damu. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye alishiriki yayo haya, ili kwa njia ya mauti damu yake ikamwagika. Damu yake ikamwagika. Tunaelewa na watu wa Mungu? Damu yake kumwagika kabla haijaenda kukusafisha dhambi, ilienda kwanza mautini. Ilienda kwanza dhambi inapokaa mautini, dhambi inapotawala, mauti inapotawala, na mkuu wa mauti anapotawala. Ilipoenda katika asili hiyo ya uhai wa damu ile iliyomwagika, ilimuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Haleluya. Hebu sema ameharibiwa. Usiniangalie mimi, jitazame wewe mwenyewe, mwambie ameharibiwa ama hapa ndani. Sema Ibilisi ameharibiwa hapa ndani. Gusa mwili wako, sema hakuna mtu atakayegusa mwili huu tena. Ongeza sauti katika jina la Yesu, hawatagusa huu mwili. Maana kuna damu iliyoingia ya Yesu ndani yangu. Uhai wake uliingia katika damu yangu, ukamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti ndani yangu, ikaondoa uweza na nguvu za yule adui yangu ndani yangu. Ikifika kwenye kiwango kwamba sasa unajijua hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye asili ya wewe hivyo ulivyo, ngozi yako hiyo hiyo, chakula unachokula ni hicho cha kawaida cha kibinadamu, lakini kuna damu nyingine iliyokuja juu yako, haleluya, iliyokununua. Bwana asifiwe, iliyokukomboa. Haleluya, Bwana asifiwe, ikakutoa mautini. Sio tu mautini, haleluya. Ufunuo Yohana 12 mstari wa 11 nasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo Yohana 12:11 nasema hivi.
Haleluya. Sema amen, amen. Ufunuo Yohana 12 mstari nianze wa 9 mpaka 11. Nianze wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Joka anatamkwa hapa, yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Sema amina, amina. Haleluya. Sema amen. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumeshakuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki. Haleluya. Tunaelewana hapa hapa? Ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. 12, 11 anasema nao wakamshinda. Haleluya. Sema amen, amen. Nao wakamshinda kwa damu. Kwa hiyo eneo la kutawala lilishafika mahali adui yangu kashatupwa. Sema amen, amen. Hebu sema ametupwa chini. Sema kwa jina la Yesu, hana mahali pa kuinukia. Kinyume na mimi, kinyume na nyumba yangu. Ongea wala usiniangalie machoni, jiangalie wewe. Sema kinyume na mimi. Yaani uwe na kufikiria anamuongelea nani, na kuongelea wewe hapo. Unayesema nina majaribu, unayesema sina pesa, unayesema kuna huu ugonjwa ninamtesa nao. Usiniangalie mimi, jiangalie kwamba adui yako. Okay, mbinguni jamani, mbinguni kulikuwa hakuna dhambi. Mnisikilize tena kitu kingine. Watu wa Mungu mnanisikia? Hebu sema mbinguni kulikuwa hakuna dhambi. Kwa hiyo Biblia inasema kukawa wokovu mbinguni, kukawa wokovu kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Alipokuwa anakaa kiumbe hichi ili akufanye we mtumwa hapa. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Kwenye eneo lako uliokuwa nalo la kwanza wewe, Mungu akasema ukatawale, ukatawale wanaoruka, ukatawale wanaotambaa, ukatawale walioko baharini, tawala, tiisha na nchi. Ulipoingia kwenye kifo cha mauti ya dhambi, utawala ulihamia kwa adui. Tunaenda sawa sawa? Kwenye ulimwengu wa roho huna nguvu tena. Tunaenda sawa? Huna uwezo, huna mamlaka. Sasa Biblia inasema kukatokea sasa kurupushani hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akatupa huyu jamaa anayeudanganya ulimwengu, sio mimi tena. Anayewashitaki ndugu zetu, sio mimi tena. Halo. Mwangalie jirani yako, mwambie adui hana kesi na mimi. Alishapigwa, alishashindwa, hana utawala. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Anasema hivi, kukatokea sauti, kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Hapa hebu sema, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele ndani yangu. Amen. Si mnamalizaga bila kutamka ndani yako, lakini ukisoma maandiko Yesu anasema ufalme wa Mungu umeshakuja ndani yenu. Sawa sawa, watu wa Mungu, eh?
Na nguvu zake ziko ndani yenu. Halo, na utukufu wake umo ndani yenu. Baba, ule utukufu ulionipa nimewapa wao. Lile jina lako ulionipa nimewapa wao. Nguvu zako nimewapa wao. Kwa kila alichokuwa nacho, kwenye kumalizia sala ya Baba yetu, anamalizia ndani yangu. Kwenye eneo la ndani yangu, shetani hana kiti cha kukaa. Shetani hana mahali pa kutawala. Hebu sema, kuanzia utosi wa nywele mpaka nyayo za miguu, nimetakaswa kabisa kutoka katika vifungo vya ugonjwa na laana na mikosi na uchawi na umasikini na aina yoyote ya mauti. Niko huru kweli kweli. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Ametupwa chini. Hebu sema ametupwa chini. Sema kwa sauti, hawezi inuka tena. Na kwa kutupwa sisi tumeambiwa tumemshinda. Tumefanya nini? Tumemshinda kwa damu. Haleluya. Iliyotutakasa, iliyotusafisha, iliyotuondoa mautini, ikatuingiza uzimani. Sema amina, amina. Nilikusomea andiko hili jana la Luka sura ile ya 10. Soma tena. Luka sura ya 10. Tusome tena ile andiko. Luka mtakatifu sura ya 10 mstari wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Shangilia kwa makofi mazuri na vigelegele vizuri. Haleluya. Hebu sema adui yangu ameanguka chini. Sema hayupo tena kwenye utawala ndani ya maisha yangu. Mstari wa 19 anasema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, yule joka mkuu. Nimewapa amri ya kukanyaga joka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Weka mkono kifuani, sema kwa damu ya Yesu ninapokea nafasi ya utawala katika maisha haya haya, nikiwa kwenye mwili huu huu. Kwa damu ya Yesu nimetakaswa, nimenunuliwa, nimemshinda yule mwovu, ameanguka chini, hawezi kuinuka tena, hawezi kunitawala tena, hawezi kunimiliki tena, wala kunishitaki kwa jambo lolote. Kwa jina la Yesu, amen. Ndugu yangu, hii ni zaidi ya maombi kuombewa na mtu. Hii nayekwambia, hii kuombewa ni kwamba chini, uko chini ya viwango. Na maandiko haya hayamsemei nabii ndiyo anayetawala, kila aliyeamini. Sema amen, amen. Geuke jirani yako mwambie hata wewe. Yaani hakuna cha mtu aliyoko hapa mnyonge, hata huyu, hata mmoja. Labda wewe mwenyewe ukubali kuwa mnyonge. Kuna mwanariadha leo kanifurahisha, Mtanzania, ameshinda mbio ndefu kule Japan. Sijui wangapi wamemwona huyu Mtanzania. Ameshinda mbio akapata medali ya dhahabu.
Kwa mara ya kwanza historia mpya imeandikwa. Lakini alikuwa anajifikiri hatashinda, maana ana historia ya kushindwa kila wakati. Na alipoingia kwenye mbio hizi alitaka hata kuingia, kukataa kuingia kwenye hayo mashindano ya mbio ndefu, anajua hatoboi. Nimemsikia akiongea. Alafu wakatokea watu wakamwambia, unaweza, usiache kukimbia, nenda. Alipokuwa anaenda akapokea ile spirit, lazima nishinde. Na alionekana kama ni mtu wa pili nyuma ya yule anaenda kushinda. Akasema ngoja nichochee nguvu kwenye hii sekunde chache zimebaki. Alionekana anakwenda na yule aliyemtangulia mbele akaanza kugeuka nyuma. Na ukiona mtu anageuka nyuma kukuangalia unamfuata, maana yake umeshamshinda. Mwangalie jirani yako, mwambie wanaokufuatilia nyuma wakiangalia unaenda wapi, ujue umeshawashinda. Piga kelele, sema mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Haleluya. Yeye hakuangalia wangapi wanakuja nyuma yake, alikazia ile kamba. Huyo mtu waliachana kwenye sekunde 0.03. Ushindi uko pale. 0.03. Kamba akaondoka nayo Mtanzania. Dunia yenyewe ikashangaa ikasema Mtanzania ameshinda. Na mimi nataka nikwambie hivi, sisi tumemshinda jamaa zaidi ya 0.03. Tumemshinda kwa sababu tuna damu. Piga kelele, sema nina damu. Piga kelele, sema nimeshamshinda na zaidi ya kushinda. Nilishawahi kuwa zamani vijana napendaga sana kwenda kuangalia michezo hiyo ya mbio hiyo. Haleluya. Pale Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Wanaenda watu mbio ndefu. Wanamalizia uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Kijana mmoja mtukutu akajua wanariadha wameshaenda wote huko mbali, wanasindikizwa na mapikipiki na nini. Yeye akaingia ndani ya nyumba yake, akavaa nguo kama za wakimbiaji, akachora karatasi namba yake kifuani na nyuma. Akachukua ndoo ya maji akajimwagilia. Akatoka na washabiki wake. Akaingia uwanja wa mpira. Stadium nzima ameshinda. Kumbe hajakimbia. Ametoka nyuma ya ukuta tu hapo. Alishangiliwa. Kazunguka raundi ya kwanza. Mtangazaji anasema msimameni jamani, mshindi wetu wa kwanza ndio anaingia. Kumbe sio mshindi. Mwambie mwenzako shetani alifanya ujanja hivyo hivyo. Piga kelele, sema hana ushindi wowote. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri, haleluya. Baada ya kumaliza ile raundi yake ya mwisho, anatakiwa apewe sasa medali. Pikipiki za polisi na ving'ora na mkimbiaji aliye wa kwanza. Yule kijana alipoona pikipiki akaruka jukwaa mbio. Nataka nikwambie ndivyo adui yako hata saa hii anajua hawezi kupokea medali yako, hawezi kupokea furaha yako, hawezi kuiba taji yako, hawezi kuchukua afya yako. Piga kelele, sema amen. Ushindi wako hauchukuliwi. Sema amen, amen. Nataka utoke leo hapa utambue ya kwamba aliyefikiria ni mshindi kushinda wewe si lolote, si chochote. Anayekusumbua kwenye ndoto za usiku kuanzia leo Atajijua hata network ya kutengeneza ndoto hana tena. Yaani ile mitambo yake ya kutengeneza ndoto itakuwa imeharibiwa. Piga kelele sema amen. Ay, piga kelele sema amen. Hapa maandiko yanasema hivi, nimewapa mamlaka, amri, uwezo wa kukanyaga. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, na kanyaga kazi zao, kila ulogi wao, kila miungu walio nayo, wameangushwa chini. Ibilisi yule joka na malaika zake wametupwa chini. Sasa kumekuwa wokovu. Tangu leo hawatainuka tena kinyume na mimi. Shangilia Yesu tena, haleluya. Anasema Yesu hivi, mstari wa 20, lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii. Mwambie mwenzako ni mwendelezo. Sema wanaendelea kutii. Haleluya. Anaonyesha msibaki tu kufurahia kazi kadogo kale. Hiyo imeshaisha. Hiyo imeshafanya nini? Lakini nasema bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa lugha nyingine, wewe ambaye uko hapa chini sasa hivi uko kule juu. Piga kelele, sema niko juu saa hizi. Ongeza sauti, sema niko juu sana. Ah, jamani, mbona mnanitia aibu? Hebu sema kuanzia leo niko juu sana. Yesu anasema tufurahie kwenye eneo. Hapa amesema majina, lakini mimi nitakupeleka sio majina tu. Sema amen, amen. Nataka nikupeleke wewe mwenyewe hivyo ulivyo. Hivyo na hilo gauni lako hivyo hivyo. Uko hapa lakini hauko tu hapa, uko juu sana. Uko kwenye mwili huu ambao ukitoka saizi unaenda kupika nyumbani ule ulale. Lakini sio tu kwa sababu uko kwenye mwili basi ni dhaifu. Piga kelele, mimi sio dhaifu. Sema sio mnyonge tena. Katika jina la Yesu mimi sitaonewa. Anasema furahini. Sasa ile neno furahini hapa, amen, limekuweka mahali. Ndio anachotaka Yesu. Bwana asifiwe. Furahini iliyoko hapa ni eneo la mahali pengine pa juu unapoishi. Aliyekuwa juu amesema hapa, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Hayupo tena juu. Si sawa sawa? Hebu sema hayupo juu yangu. Sema hayuko kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja eh? Hebu twende pamoja na mimi kwenye Waefeso. Waefeso anazungumza hivi, ile sura ya kwanza, sura ya kwanza kitabu cha Waefeso mstari wa 16. Biblia inasema hapa hivi, siache kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, maana yake ufahamu wako rohoni. Sema amen. Mujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa uweza wake ndani yetu. Hebu sema amen. Hebu sema ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yangu ninayeamini jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Imagine, eh? Huu mstari ni wa ajabu kwamba kuna nguvu humu, kuna nguvu humu, kuna nguvu humu. Tunaelewana nyinyi wapendwa? Hebu sema kuna nguvu kubwa iliyomo humu ndani yenye ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yangu mimi, kwa kadiri ya kazi ya utendaji anaotenda ndani yangu kwa uweza wake. Yaani umekaa very simple hivyo. Umekaa kama mwanamke asiyeenda shule, lakini ukifungua mdomo kuna milima inaweza kahama. Nilishawahi kwenda Korea Kusini, mhubiri anayekuja kutuhubiria, tulikuwa kwenye nyumba ya maombi, milima ya maombi Korea Kusini huko. Tumekaa chini, wachungaji zaidi ya 6,000. Anayekuja kutuhubiria alikuwa anakuja, sisi hatumjui, wenyeji wanamjua. Jengo lilokuwa tumekaa ni la ghorofa kama 6 kwenda juu, na sisi tuko chini pale. Huku juu ni vyumba vya kulala, ukumbi huko chini. Nyumba ile ikaingia tetemeko, mlima kule ukaingia tetemeko. Kila mgeni tuliokuwepo katika huo mlima wa maombi tulihisi tetemeko la ardhi linaweza likaizamisha hii nyumba. Tunaenda sawa eh? Kwa hiyo sisi wageni ambao sio wenyeji wa pale, tusiomjua mhubiri, tulikimbia bila kuomba ruhusa kwamba tunaokoka. Kila mmoja alijua mlango wa kuingia na kutokea uko wapi. Kwa hiyo tulichomoka mbio na tuko kwenye maombi. Ukweli mimi nilikimbia. Sikuwa na ujasiri wa kukaa kwenye tukio kama hilo. Kwa nini nife kwenye majengo mimi? Kwa nini nife? Na mimi bado kijana. Wenyeji wakapambana kutuzuia mlangoni. Msikimbie. Tukaambia hii nyumba inaanguka, wasema haianguki. Mhubiri fulani anakuja. Anakujaje? Akijaga yeye anakujaga na tetemeko la ardhi. Mimi nikasema aje, lakini atanikuta nje. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie anikute nje. Nilikuwa siamini kuna mtu anaweza tembea na hii ardhi inatembea na yeye. Wakati wewe unatembea ukijikua na kidole kinavunjika. Jamaa, ardhi inatetemeka. Nilibaki nje nikasubiri nimwone akiingia. Uongo mbaya, ni heri kujipendekeza kwa watu kama wale. Nilikimbia haraka kwenda kumshika mkono, ili tu kama kumshika mkono kutambukiza na mimi nitembee na tetemeko. Maana kuna ubaya gani kama mimi nikitembea na tetemeko? Mwangalie jirani yako, mwambie wewe unatembea hata pesa hauna, yeye anatembea na tetemeko. Tetemeko la ardhi. Nilibarikiwa, nilimpenda, yuko rahisi sana, hana matukio makubwa ya kujivuna. Nakumbuka hata nyimbo zake, anasema chemsoso ana ya kimba, akimba hata sielewa anaimba nini. Na nena tu kwa lugha, maana anaimba mtu ambaye nilihisi huyu sio binadamu, lakini mtu na yuko na mke wake, malaika hajawahi kuoa, yule jana na mke wake pale. Sio Mungu. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu zake ndani yetu, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Sema amen. Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Yesu akafufuka. Amen. Sema amen, amen. Alafu akamtoa katika hapa chini, Akamweka katika ulimwengu wa roho. Unasikia lugha eh? Yaani Yesu alipotoka kaburini, eneo lile la ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Katika ile eneo la ulimwengu wa roho ambapo malaika ndio wanaowagiza, wanatawala hapo. Wanakushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa nini? Sasa wale jamaa wako kwenye huo ulimwengu wa roho, wanatawala. Sasa Yesu alipofufuka akaketishwa kwenye ulimwengu wa roho. Hebu sema amen, amen. Anasema juu sana kuliko ufalme wote, juu sana kuliko ufalme wote, na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Kwa hiyo Yesu yuko kwenye ulimwengu wa roho. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Lakini alipomfufua Yesu alinifufua na mimi. Sema amen, amen. Kwenye Waefeso 6 na Waefeso 2:6 anasema hivi. Waefeso 2:6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, juu sana kuliko ufalme wote. Sasa hapo ndipo nataka nikuhakikishie, shetani hana power na wewe, hana mamlaka na wewe, na yeye pamoja na maajenti wake wote. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Maajenti wake wote. Haleluya. Jamani, mimi naona kama raha iko hapa, raha hasa iko hapa. Akatufufua pamoja, akatuketisha pamoja katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, juu sana kuliko ufalme wote. Nataka nikwambie hivi, anayeishi ndani yako ni mkuu. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema hakuna adui ataniweza tena. Kwa nini unaongea kinyonge? Weka mkono kifuani, sema kuanzia leo watakaojaribu kushindana na mimi watakufa bila kujua wanakufa. Unajua kuna mtu anashindana na wewe, anajua anaenda kukumaliza. Kumbe yeye ndio anaenda kujifanya nini? Kujimaliza. Haleluya. Sijui kama naongea na watu hapa. Nimekwambia hili somo ukilifaidi ukajijua, wewe sio mtu wa kukaa tena ukangojea mtu akuombe ombe. Unanielewa ni watu wa Mungu? Hebu sema Yesu alikuwa kwenye mwili na mimi niko mwilini. Aliyafanya mambo makubwa akiwa kwenye mwili. Haleluya. Twende kwenye Wakolosai uone alichokuwa, alivyofanyika. Bwana asifiwe. Sema amina. Haleluya. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 anasema hivi. Kabla nako kamekimbia saa 12. Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 9 na wa 10 anasema hivi: maana katika yeye Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Sema amen, amen. Maana katika yeye, yani Yesu, unakaa utimilifu wote wa Mungu Baba, Mwana na Roho. Amen. Katika au kwa jinsi ya kimwili. Yuko mwilini. Jishikeshike kidogo, nasema mwili wangu ni huu. Sema na mimi niko katika mwili huu. Lakini wakati huo huo ninatimilika na yeye katika Kristo Yesu. Mstari wa 10 anasema hivi, na nyinyi mnatimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Unaona hiyo lugha inapokwenda? Na wewe na mimi, ninyi mnatimilika. Yesu anakaa katika mwili na uungu wa Mungu wote unakaa ndani ya mwili wake. Na mimi na wewe. Haleluya. Tunaenda sawa sawa kwa Mungu. Natamani iwe hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Natamani iwe hivi, Mungu akuonyeshe sahihi ukitoka hapa, sawa eh? Kiumbe chochote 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 cha asili ya kibinadamu, asili ya mnyama, asili ya chochote kilicho ndani ya nyumba yako kwa kusababisha magonjwa au umaskini, hicho kiumbe akudhihirishie wewe ni nani leo. Kikikutana na wewe uso kwa uso, kisiende nyumbani kwake. Piga kelele, sema kisiende nyumbani kwake. Kiumbe chochote chenye mwili wa kibinadamu, wa mnyama au ndege wa angani. Haleluya. Sema amen, amen. Natamani iwe hivi, wewe sio kwa kukemea, wewe sio kwa kujiombea, kikikutana na wewe uso kwa, tunaenda sawa. Naomba Roho Mungu akuthibitishie leo, hicho kiumbe kisiende kulala nyumbani kwake leo. Hiyo makofi yenu ni kama hamjatamani hiyo hali. Maana na mimi sikatai, unaweza kawa adui yako, adui yako ni ndugu yako wa karibu. Alafu kesho kutwa unakuja kutuambia nimepata msiba. Msiba wa nani? Ni heri hili jambo tuliondoe. Maana anaweza kawa ni mtu wa nyumbani kwenu, lakini ndo hataki wewe ufanikiwe, ndo anataka wewe usiteseke dunia hii. Alafu ghafla tunatoka hapa ndo wa kwanza kuonana naye mama eh. Alafu unakuja kutuambia nimepata msiba ndo maana sijahudhuria semina. Sasa si heri semina yangu iendelee kwanza. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie wewe unaamuaje? Mimi sasa niseme hivi, wewe uamue. Lakini ukikosa hii semina, huyo kuliko ukose hii semina, ni bora huyo jamaa aje aondoke baada ya mimi semina yangu kumaliza. Ili usiende kwenye mazishi ya mtu. Haleluya. Unajua tumeishi maisha ya kinyonge kana kwamba Mungu aliyetuokoa ameruhusu tuteseke. Maandiko yanasema hivi, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni? Eti jamani, wewe kama mwanao akikuomba mkate hauwezi kumpa jiwe? Hawezi akakuomba yai ukampa nyoka? Eh? Kama nyie waovu mnaweza mkafanya hivyo kwa watoto wenu, iweje leo umuombe Mungu akupe mapito magumu? Tumemsingizia Mungu mara nyingi. Mimi nataka niseme hivi, sitapita mapito magumu. Maana Baba yangu aliye mbinguni hawezi kuruhusu nipite mapito magumu. Sitaonewa na magonjwa, sema amen, amen. Sitaonewa, sema amen. Sitapigika, piga kelele, sema amen. Alo, haitawezekana tena. Hata unywele wa kichwa changu hata mmoja hautapotea. Niliwaambiaga watu kama wanajaribu kukuchukulia nywele za kichwa, nenda saluni kanyoe. Chukua spika jamani, aliyechukua zile kidogo nimemletea nyingine zaidi. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie mpelekee zote, zitamtokea puani. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Hebu weka mkono mmoja kifuani, sema kwa damu ya Yesu nimenunuliwa ili niishi na afya na mafanikio yangu. Nakataa maisha ya unyonge, maisha ya kutawaliwa Adui yangu hatafanikiwa tena. Nimetimilika katika Yesu aliye kichwa cha enzi na mamlaka hapa kwenye mwili na katika ulimwengu wa roho. Damu yangu imesafishwa. Viumbe vyote viovu vimeharibiwa ndani yangu, haviwezi kuishi ndani yangu tena. Sasa kumeshakuwa wokovu na mafanikio na afya ndani ya maisha yangu. Adui yangu ametupwa chini, hatainuka tena, nami nimemshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tangu sasa mtu asinitaabishe. Mwilini mwangu nimezichukua chapa zake Kristo, na mwili huu umefanyika hekalu la Mungu, na yoyote atakayeharibu hekalu hili ataharibiwa kuanzia leo, ataharibiwa kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aharibiwe sasa, aharibiwe sasa, aharibiwe kwa jina la Yesu. Nyanyuka kwa miguu yako pale ulipo. Fungua kinywa chako anza kuomba. Fungua kinywa uanze kuongea maneno yoyote, yoyote, yoyote. Fungua maneno ya kuomba kwako yawe yenye mamlaka, maana amefanyika ndani yetu kichwa cha enzi na utawala ndani yetu. Unaona mtu anakutesea nyumba yako, anatesa afya yako, anatesa watoto wako, anatesa mikono yako isifanikiwe. Fungua kinywa chako. Pokea neema hiyo saa hii. Pokea hicho kipawa cha utawala. Pokea hilo jina. Jina lilopita majina yote. Kwa hilo jina wanapiga goti, wanakiri Yesu aliye ndani yako ni Bwana. Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa. Usiongee katika unyonge. Usitamke maneno ya udhaifu. Kwa mamlaka uliyopewa umeketishwa pamoja naye juu kuliko ufalme wote, juu kuliko mamlaka yote, juu kuliko uwezo wote. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Kama kuna mtu anapitia jaribu, unapitia jaribu lililoshindikana, unapitia jaribu lililoshindikana, nalo umelitolea sadaka bado lipo, umefunga na kuomba bado lipo, na kila wakati hilo jaribu linakunyima usingizi, unapitia shida hiyo miaka yote, njoo hapa mbele. Ni hali ya maisha katika eneo lolote, umekosa kabisa njia ya kutoka.
Inamisha kichwa. Kuna uwepo wa Mungu juu yako. Kuna namna ya pekee Mungu anaenda kutenda sahihi juu yako. Kuna namna ya tofauti inayogawanya maji ya bahari ya Shamu leo. Kikwazo cha miaka yote, vita vya miaka yote, jaribu lililoshindikana, katika hali yoyote umewashirikisha na wengine wakakuombea. Wacha Roho Mungu leo afanye jambo katika jina la Yesu. Damu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu iliyo na uhai, damu iliyo na uhai, damu iliyo na uhai, damu yenye majibu ya watu hawa, damu iliyomharibu adui, damu iliyomharibu ibilisi, damu iliyomfanya yule nyoka hana mahali pa kutawala. Kuanzia saa hii naiachilia juu ya watu hawa, naiachilia kwa yule baba, naiachilia kwa yule mama. Yes! Ishikamane na mtu huyu sasa. Damu hiyo ya thamani iwapige maashara hawa, iwapige majini haya, iyapige wachawi hawa, ipige ule uganga, ipige ile ugonjwa, piga kwa jina la Yesu. Piga ule ugonjwa tumboni, piga ule ugonjwa kwenye tumbo lake la uzazi, piga ule ugonjwa kwenye tumbo lake, piga kwenye ile mifupa. Kuna kitu kinakuachia sahihi. Kuna mauti inahama, kuna ugonjwa umeharibiwa sahihi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, adui hatainuka juu yako tena. Mtesi aliyekutesa hutamwona tena. Mtesi hautamwona kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tangu sasa natangaza uzima wa watu hawa. Natangaza kushinda. Natangaza kushinda. Natangaza miguu yake kuponywa, mifupa na damu na nyama. Natangaza ugonjwa huu kuponywa. Natangaza kuanzia leo jaribu hili kupita, lisiingie ndani ya hema lake tena. Tatizo la moyo halitarudia tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Hawataniweza tena kwa neno lolote walilolikusudia litawarudia wao na litawapiga wao na kuwaangamiza wao. Mabaya yote walioyapanda maishani mwangu ili nisipate raha, kuanzia leo, kuanzia sasa ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ninayarudisha yalipotoka, nayarudisha walioyatuma yawapate wao kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Turudi kwenye kiti. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tunaenda kutoa matoleo na sadaka, dhabihu zetu za kila siku. Tutataka kila mmoja anapokuja nyumbani mwa Bwana.